Majina naitwa Faridi Ali Hoza, ni afisa kutoka wakala wa usajili na leseni BRELA. Tupo hapa katika maonyesho ya kimataifa ya kilimo mkoani Dodoma katika viwanja vya Nzuguni. Tuko hapa kuweza kutoa huduma zifuatazo. Tunafanya utoaji wa huduma wa usajili wa majina ya biashara, tunatoa huduma za usajili wa makampuni, lakini pia tunatoa huduma wa usajili wa alama za biashara, pia tunatoa huduma usajili wa ATAZA, lakini pia tunatoa huduma za usajili wa leseni kundi A. Rai yetu katika maonyesho haya ni kuweza kuwaomba wananchi wote wa Dodoma na hata pia wakulima, wafanyabiashara kuweza kutembelea banda letu la BRELA kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo tumeyaandalia. Kwa mfano, ukija hapa kama ulikuwa na changamoto yoyote tunakuhudumia papo kwa papo. Kama ulikuwa unakwama sehemu yoyote uelewi, ukija hapa tunakuhudumia. Lakini pia tunawasaidia wakulima, wafanyabiashara kuweza kufanya maombi yao ya usajili.
Mmekuja na nini kipya katika maonyesho haya leo?
Ndio, tumekuja na vipya vingi. Kwa mfano, kama nilivyosema, katika haya maonyesho tunafanya usajili wa papo kwa papo, kitu ambacho si rahisi. Kwa kama wewe ulikuwa na changamoto, unaweza unakusumbua muda mrefu huwezi kusolve, lakini ukija hapa tunakusaidia. Lakini pili, tunatoa elimu, kitu ambacho unaweza usiipate ukiwa huko nyumbani, lakini ukija hapa tunakupa elimu. Ndio.
Mbali na njia ya Nane Nane, labda mlikuwa mnatumia njia ipi nyingine kuwafikia wananchi?
Na labda angalia mbele.
Tulikuwa tunafanya njia moja, tulikuwa tunatembea mikoani, mikoa mingi tulikuwa tunaenda moja kwa moja kutoa elimu katika mikoa husika.
Mpaka sasa mmeshawafikia watu wangapi na malengo yenu ni kuwafikia watu wangapi?
Mpaka sasa tumeshafikia watu wengi sana kwa sababu tumeshazunguka takriban Tanzania nzima. Kwa hiyo unaona kwa ukubwa gani tumeweza kuwafikia wakulima, wafanyabiashara, lakini bado pia tunaendelea, ni kila mwaka tulikuwa tukizunguka katika mikoa.
Labda kwa makampuni mangapi ambayo mmefanikiwa kuwasajili mpaka sasa kwenye maonyesho ya Nane Nane?
Kwa mpaka sasa kuna takriban kampuni zaidi ya 50 au na kuendelea. Ndio.
Ambazo mmesajili kwenye Nane Nane peke yake?
Naam?
Ambazo mmesajili kwenye Nane Nane peke yake au na nje?
Kwenye Nane Nane kwa sababu kama unavyofahamu sisi tuna mabanda mawili. Kwa hiyo tuna banda ambalo liko hapa na banda lipo kule mkoani. Kwa hiyo tuna mabanda mawili.
Unatoa wito gani kwa wananchi?
Mimi wito wangu kwa wananchi kuweza kuhudhuria katika maonyesho haya kwa sababu kuna vitu vingi na vizuri tumewaandalia kuweza kukwamua changamoto zao na kuwasajilia. Kwa sababu unaposajili biashara yako unarasimisha kisheria na unakuwa uko vizuri kufanya hiyo biashara.
Na hili zoezi ni Dodoma peke yake au kanda zote?
Hili zoezi la Nane Nane ni Dodoma hapa peke yake ndio tunafanya. Yeah.
Majina naitwa Yahaya Atibu Hassani. Huduma niliyokuja kuifuata hapa ilikuwa ni kufuatilia taarifa za kampuni. Kitu ambacho nimekiona ambacho ni kizuri zaidi, nimehudumiwa kwa haraka, ambapo tofauti nisingekuja kwenye haya maonyesho ingenilazimu kusubiri siku 3 na zaidi kusubiria majibu, lakini kwa kuwa timu ya BRELA iko hapa hapa, kwa hiyo kila kitu unajikuta kwamba kinaishia hapa hapa, tofauti na usipohudhuria kwenye haya maonyesho ya Nane Nane. Kwa hiyo kiushauri, na ningeshauri na wengine ambao wana hizi changamoto zinazohusiana na makampuni au business name, ni vyema wangesogea kwenye banda la BRELA ili wapate huduma kwa haraka na kwa kuokoa muda wao zaidi.
Kwa maana nataka kutuaminisha kwamba kama sio maonyesho BRELA wamekuwa wakifanya kazi kwa kuchelewa.
Sisemi kwamba wakifanya kazi kwa kuchelewa, lakini na wenyewe wakiwa ofisini wanakuwa na taratibu zao. Kwa mfano, ukiwa umefanya application yoyote BRELA, unatakiwa uisubirie ndani ya siku 3. Kama hautaona response yoyote, wana namba zao na wapigia kuwakumbusha. Sasa ukija hapa, uzuri wa kuja kwenye haya maonyesho, wenyewe BRELA wamejiweka timu nzima iko hapa. Kwa hiyo unajikuta sasa kama jambo lako ni dogo linaishia muda huo huo na huna tena ulazima wa kusubiria zile siku 3 kama walivyo taratibu zao za ofisini.